Asifiwe. Ya, nimshukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati huu, nami nikiwa na ujumbe tu unaosema ya kwamba hauwezi ukamtetea Mungu ikiwa haujaona furaha yake katika maisha yako. Usione ya kwamba watu wengi hunyamaza mahali ambapo uovu unaendelea, hunyamaza mahali ambapo watu wengi huumizwa, ni kwa sababu anakuwa hajaiona furaha ya Mungu katika maisha yake. Mimi nikwambie tu ya kwamba Mungu ni mzuri sana. Mungu ni mzuri sana. Mungu ni mzuri sana sana. Mungu ni mzuri sana. Usione watu baba zetu na watangulizi wetu au baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile mpaka ameyali kwenda jela, kwa sababu Mungu ni zaidi ya chochote ambacho kipo katika maisha haya. Ukitambua hilo, tunakujua uwezo wake na uzuri ambao amekusaidia nao, hautaweza kumkana popote pale. Ndio maana ziko lugha mbalimbali ambazo Petro alikusema kwamba katika Warumi 8:35 kwamba ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Je, ni ziki, shida, njaa, hatari, upanga? Ni vitu ambavyo aliviongea kwa hisia ndani ya kwamba katika maisha ya wanadamu ama maisha ambayo tunaishi duniani mahali hapa, mimi pamoja na kwamba nilikuwa ni amri jeshi mkuu na wanafunzi wa Yesu, lakini baada ya kumkimbia huyu Yesu, sasa nimeona ya kwamba hamna la nyingine nje na maisha ya wokovu haya. Kwa hiyo unaweza ukawa hauishi ama haukemei maovu, lakini pia haufanyi kile ambacho unatakiwa kukifanya, kwa sababu pia haujaiona furaha ya Mungu katika maisha yako. Lakini nikwambie tu ya kwamba Mungu ni mzuri kuliko unaofikiria. Mungu kiukweli tu kama kana kwamba angelikuwa anajaribu kutokeza kwa namna ambavyo ndivyo alivyo kwenye uzuri wake hasa, kwa sababu wengi wao hatujaona uzuri, kwa sababu hata wokovu tujaushika, tunaenda kwa kupapasa. Lakini kama tukiishi maisha ambayo yatakuwa ni ya haki, hautaweza kumkana Mungu popote pale. Usione mtu anaenda kuzini, Mungu ni mbadala wa vyote. Usione mtu anaenda kuiba, usione mtu anaenda kupigana ama kufanya uovu aina yoyote ule, anakuwa hajaiona furaha ya Mungu ndani yake. Aidha alikuwa ni mlokole ama alikuwa mwokoka, lakini baada ya namna nyingi ana ya kwamba hata tu ni kazini, sikana kwa mwanamke yule ni mzuri, hajaona furaha ya Mungu ndani yake. Ukiona furaha ya Mungu ndani yako, mwanamke wa aina yote hautamwona wa thamani kuliko Mungu, hautamwona ni wa maana, hautaona kwamba ukazini kuliko Mungu, kwa sababu Mungu akiingia hufanyika utoshelevu wa vitu vyote ambavyo ulikuwa na uhitaji navyo. Yaani kama kuna vitu ambavyo ulikuwa usipovifanya hausikii furaha moyoni, anapoingia Mungu ndipo anafili yale maeneo na kuweza kukaba yale maeneo. Sasa uovu aina yote ambayo mwanadamu anatenda kiujumla ni kwamba anakuwa hajaona furaha ya Mungu ndani yake. Lakini Mungu ni mbadala wa vyote. Mungu ni mbadala wa vyote ambavyo nilikuwa nahitaji. Ni mbadala, yani yeye anakava mahali pale, anafili mahali pale, anashika mahali pale ama anakaa mahali pale. Sasa ni kusitu ya kwamba jaribu sana unapoenda kufanya ibada, hebu jaribu kutaka Mungu aonekane juu ya maisha yako. Hautaweza kumkana popote pale, hautaweza kumkana, hautaweza kumkana, hautaweza kumwacha. Binafsi mimi mahali hapa, kuna wakati mwingine hata ambapo naponaka watu kwamba hata kwa Mungu yani hata kwa hatua nilionayo sijaona, naona bado haiendani na ile furaha ambayo Mungu kanijaza kwayo. Kwa hiyo naamini ya kwamba tu inawezekana. Endelea kufanya ibada na kusoma Biblia, lakini pia na kutaka kuishi sawa na ambavyo wenzetu waliishi. Ukizingatia hivyo na kuhakikishia hakika ya kwamba hautakuja umkane Mungu kwa uovu wa aina yote ule. Sio uovu wa kutokemea serikali, hata uovu wa kuzini, uovu wa kuiba, uovu wa kuacha ibada, uovu wa kuwa mzembe kwenye upande wa ibada, uovu wa kuwa mtu wa kuchelewa, uovu wa kuwa kusimamia ndio uje kanisani, hautaweza kuacha daima. Utaendelea kutaka kuendelea kuongeza, na kila utakapokuwa unafika hatua fulani utakuwa unajiona kama kana kwamba umepungua. Lakini yangu ni hayo, nitakie neema ya Yesu iwe pamoja nao, na nikiamini kabisa kwamba Mungu kupitia ujumbe huu atakusaidia kwao. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba Mungu ndio huyo. Basi nitakie neema ya Yesu Kristo. Amen.